Nilisema nina support finance bill kwa sababu niko kwa chama ya housing. Ilikuwako kwa sababu nilikuwako kuona mabadiliko kwa informal settlements za Nairobi. Na hizi mabadiliko ni hizi ambazo tunaziona hapa saa hii. Kila mama awe na nyumba, kila mama awe na maji, kila mama awe na stima, kila mama awe na security, watoto wawe na playground. Hii vile rais ametenda, rais amefanya kazi ya Mungu. Mi sijawahi kuona president wa nchi yoyote dunia nzima akichukua microphone na anasema tuombe. Anasimama hapa akifanya kazi ya Mungu. Tuendelee kumwombea rais yetu, aendelee kutufanyia kazi. Siasa baadaye, kazi sahihi. Mimi ninasema kama mtu wa broad base, rais 10 bila break.
Thank you very much, because today you have not just given out keys, but you have opened up dignity. Haujagawa tu funguo, lakini umefungua heshima kwa watu wetu vile walikuwa wanaishi. Umefufua matumaini ya kwamba kesho itakuwa ni bora zaidi. Si tumefurahi kuona rais wetu? Watu wengi walisema ya kwamba hii haitawezekana, na imewezekana na imefanyika. Sisi kama serikali ya kaunti tumefanya kazi pamoja na PS na waziri kuhakikisha ya kwamba kuna approvals, kuhakikisha ya kwamba kuna connection ya maji na sewer. Hapa tuko na health center ambayo tutaleta madaktari, wauguzi, tulete dawa ili wakazi wa hapa New Mukuru muweze kupata matibabu hapa hapa. Pia maternity tutaweka hapa maternity. Tayari imetengenezwa ikiwa na theater. Your Excellency, here we will also have an ECD ambayo tutahakikisha walimu wamekuja. Tunakushukuru sana kwa sababu umesimama wima. Your Excellency, you have been forthright, you have been steadfast, you have had grit. Ungekuwa wale wa kuyumbayumba kwa sababu ya kusikia kelele, hizi nyumba hazingekuwa. That is why today is a truly historic day that we've been able to change and transform the lives of 1,000 people and many more people who are coming up. Asante sana.
Kwa niaba ya wabunge wote wa Nairobi tunakushukuru na kwa hiyo heshima umetupatia. Asante kuzindua hizi manyumba kwa wakazi wetu wote wa Mukuru. Sisi kama wabunge wa Nairobi tuna support broad based na tunakusupport kabisa kama rais wetu, na tunasema 10 bila break, 10 bila break. Wangapi wasema 10 bila break? Nasikia wengine wanapenda kuongea huko, wanakutishia maisha, wanasema sio sitakuwaje. Hiyo one term ni yao. Sisi hatuendi maandamano tena, sisi hatuendi kwa barabara tena, tuko kwa Rais William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. ODM na UDA inafanya kazi pamoja. 2027 Ruto 10 bila break. Mungu awabariki.
Marilyn Kioko kutia saini mkataba, na kwenye mkataba huu pia CEO wa Affordable Housing Board anashuhudia. Mheshimiwa Rais, huyo ni beneficiary wa kwanza amesaini, sasa inapewa CEO wa Affordable Housing Board, naye pia atie kidole pale, alafu wana pause kwa ajili ya picha ya kwamba amekubali kumiliki. CEO anapewa naye atie saini. Haya, nitaomba sasa kwa heshima tu na unyenyekevu, tafadhali viongozi tulio hapa kwenye jukwaa tusimame pale kando kidogo, tutoe nafasi kwa rais na wale wamesaini. Makofi wananchi, tuwapigie makofi.